Mengi.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Nakuru na maeneo ingine tunapata kujua ya kwamba Mheshimiwa Ruto, so far so good, IG Koome aliresign na alikuwa kwa docket ya Interior and National Coordination. Aliresign kwa nini? Kwa sababu ya pressure ya wananchi ya kwamba hiyo docket ambaye ana hate ilikuwa na a lot of question marks, of which you understand ya kwamba Wakenya 50 waliuawa na live bullets ya maaskari, na hiyo docket hiyo ya IG Koome iko chini ya Kindiki Kithure ambaye sasa sahii ako kwa spotlight, na wabunge ambao mtakuja kumulika Junet Mohamed, get my notice, bado tunawaangalia na tutawasalamia. Junet Mohamed, Kindiki Kiture's docket has bloodshed. Many Kenyans have been killed. Many Kenyans have been abducted under your docket, Mr. Kindiki Kithure. We don't see if you qualify for that post. Because hata zile familia wale waliviliwa hazijapata compensation, na hata wakikompensetiwa na serikali hawatarudi mahali walikuwa. Maanake ukipoteza mtoto huwezi pata mtoto wako, hata ukapatiwa bilioni 10. Mtoto bilioni 10 huwezi nunua mtoto. Let's speak the truth. Kama ni Kindiki kuenda nyumbani wa Kenya, Kindiki aende nyumbani. Gen Z, mnanisikia? Gen Z Nairobi, block Mombasa Highway, block Mlolongo, block Thika Super Highway, block Outer Ring Road, block Waiyaki Way. We don't want to see this nonsense happening in this country. It has been a long time. We are tired of these people, the likes of Kindiki Kithure. Our children cannot continue dying in the hands of these hooligans. Tumekataa hiyo. We refuse. We reject. Hashtag tupatane Jumanne. Mheshimiwa, waheshimiwa wabunge wapendwa, tafadhalini, kuna Wakenya milioni 50 plus who can do that work. The president cannot tell us that there is only one person who can do that work. There are so many Kenyans who can do that work, who have good qualification for that work. This country is not for recycling leaders all the time. Recycling leaders with blood in their hands. Shareholders, the Kware massacre, we have not forgotten. Kware police wako next hapo. Hiyo mili 40 ilipatikana wapi? Hiyo mili mnasema ilipatikana wapi? Serikali ilikuwa inalala? Serikali inalala? Mnataka kuniambia mimi ya kwamba serikali ya Kenya inalala, mtu akifa pale, serikali ikose kujua mtu amekufa pale? Then what are you telling us? Then it means that the National Intelligence Service wamelala kazi, number one. Two, the National Police Service wamelala kazi. Inspector General of Police amelala kazi. Hamuwezi kutuambia mtu mmoja alichukua mili 42 akapeleka kwa dump site. That is indefatigably wrong for the government to do injustice to its own people. We are refusing it in the highest order possible. Kwa hivyo Gen Z, mtu asiwatishie. Gen Z kaa ngangari na hawa majamaa. Hawa majamaa wakikutana wanakula nyama, wanakula nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, wanakula pilau, wanakula vizuri vizuri, na nyinyi mnalala njaa. Wake up to your call and fight for your country. We are not going to let this go. Kindiki must go. Hata Raila juzi alisema Kindiki must go. Kwa hivyo we are not quiet about that. Raila mwenyewe amesema Kindiki must go. And we will not sleep until Kindiki goes home. This country does not belong to Kindiki. To kill our young men, to kill our young children. We will not.
We want justice for our fallen brothers and sisters. We want justice. Alafu mnarejesha huyo mtu saa hii atakuwa akuja kuwa sanitized na parliament ya Kenya. Sisi ndio tuliwachagua, na tukitaka mnaenda nyumbani. Sawa sawa, we are your boss. And we don't fear about telling you about that. We will not reciprocate. It is a res ipsa loquitur principle, and we are telling you firstless. We will not fear. Kindiki must go home with mass killings of our children on the road in Nairobi. Mliona wapi askari ati anashika bunduki ameangalia kule mbele alafu anapiga mtu risasi nyuma? Nipatie inchi moja. Hiyo ni ujuzi ya wapi? Nipatie tu inchi moja, Mr. President. Ukinipatia inchi moja yenye askari anaangalia mbele alafu anapiga mtu risasi nyuma, ukinipea tu inchi moja, pitisha Kindiki. Wabunge wa Kenya, nataka muniambie sheria gani yule askari alitumia. Tulimuona ile video ilienda viral. Sitaki kutaja wengine, mimi nataka huyo Kindiki na nataka Kindiki sana sana. Kindiki sana sana. Hapo hapo kwa Kindiki. Hapo hapo kwa Kindiki, hatutoki hapo. Na Gen Z wamesema watamsalamia. Tumekataa. Watoto wetu wamekufa huko kwa makaburi. Tumekataa. Hatuwezi kubali. We cannot. Wengine wanasema ati wanaogopa kamera, ati kukuja hapa ati kamera waone uso. Kama uko na nguvu kuja unitafute. Mimi nitaongea. I want to say that we will not support bad governance in this country.
Usimkatie,
Namaliza.
Mwacheni amalize.
Give me 2 minutes. We will not support bad governance in this country. Number one. Number two, we will not support police killing our innocent children on the road. Number three, we will not support police killing school children. We will not support police killing school children. We will not support that. We refuse it. Ule mtoto Ongata Rongai wa miaka 10, under what circumstances alipigwa risasi? We want to know. And all those criminals wenye waliua wale watoto, they are criminals. Ruto anasema ati Gen Z ni criminals. Mtu ako na simu na ako na maji na ako kwa barabara na bendera, huyo ni criminal. Mtu anapiga mtoto risasi, unasema ati unabadilisha statement ati unasema ati criminal ndiye alimpiga risasi. Hiyo bunduki alitoa wapi? You cannot keep cheating Kenyans. Tumekataa. Reject. Hashtag tupatane Jumanne. Capital Nairobi.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.